Nashukuru kwa kuwepo katika kikao hichi tena leo. Lengo ni dhumuni la kuongelea mechi yetu inayofuatia na Yanga kama sisi Gwambina. Kama tunavyofahamu Yanga ni timu iliyokuwa inatambulikana. Sio timu mpya, ni timu kongwe, timu kubwa, imezaa timu ndani ya timu. So kama mwalimu wa Gwambina naiheshimu. Na kwa kuwa Yanga haijapoteza sio jambo geni kwangu mimi. Ni jambo lilokuwa linajulikana, Yanga ni timu kubwa na ina uwezo wa kupambana kwenye njia nyingi sana. So mpira hauna njia kwenye pitch, ina njia nyingi sana mpira ili kupata mafanikio ya kushinda. Lakini kama Yanga mafanikio yao ni ya kwao, na sisi Gwambina tuna expect kufikia mafanikio ya Yanga. So bado timu yetu ni changa na ndio kwanza imepanda msimu huu katika ligi kuu. So tuna expect kuwa game yetu na Yanga itakuwa ni tough, itakuwa ni ngumu, itakuwa ni nzito. Lakini kama technical bench, mwalimu mkuu na benchi zima la ufundi limejiandaa kwa mchezo wa Yanga. Wakija kwa kutubeza watakuja wanaweza kupata matatizo wao. Lakini wakija kwa kutuheshimu, mchezo utakuwa mzuri na utakuwa unapendeza kwa washabiki. Na matokeo yote tunaweza tukayapata kwa game ya kesho baina ya Yanga na Gwambina, kwa sababu na sisi tumejiandaa kwa kuondosha rekodi ya Yanga ya kuwa hawajafungwa bado katika msimu huu.
Asante Coach Mohamed Badru, na sasa tukaribishe maswali kutoka kwa wanahabari. Swali la kwanza kwa coach wa Gwambina. Yes.
Coach, timu nyingi zikipewa hizi timu kubwa zikiwa zinakuja kucheza na hizi timu kubwa za Simba au Yanga hapa Dar es Salaam zinaanza game kwa kudefense sana. Labda wewe kesho unaingia na approach gani ili kuhakikisha unapata ushindi?
Kwangu mimi nikiangalia timu ya Yanga ni timu ina individual wengi wazuri, lakini is a team collective, kila mtu ana uoni wake. So is individual, kwangu mimi ni timu nzuri, wachezaji wazuri. So kwangu mimi nitahakikisha individual wasifanye uwezo wa kwao binafsi zaidi kwanza. So sitocheza kwa kuzuia tu, nitacheza kwa kuzuia wachezaji wa Yanga kucheza kwa ufanisi wa uwezo wao binafsi kwanza. So namaanisha kuwa nitacheza kwa adabu zaidi sana sana sana, kwa sababu mchezo wangu uliopita adabu haikuwa vizuri, discipline haikuwa vizuri. First half nilicheza vizuri kwenye discipline yangu na expect ku play. Second half kuna mambo yalipanguka, nikapoteza game kizembe. Sio kama walinifunga kwa kiufundi zaidi, ni kizembe sababu makosa yote yalikuwa ni ya kwangu mwenyewe binafsi. So na expect mchezo wa Yanga nitacheza kwa heshima zaidi, kwa sababu Yanga ni wakubwa na individual ni wazuri. So nitaongeza ufanisi wa nidhamu katika mchezo, lakini sitocheza kwa kuzuia, sababu timu yangu itakayocheza na timu ya Yanga haitakuwa timu niliyocheza nayo mechi zote nilizocheza. Kikosi kitakuwa tofauti, kwa sababu watakaocheza wengi watakuwa na wao wana uwezo wa individual vile vile, bali ya collective. So mechi nilizocheza nyingi pengine individual ilikuwa uwezo wa kushinda, lakini nilikuwa natafuta kitu kwa wao wakapata nafasi wao. Ndio maana nikasema timu ya Gwambina kwa kipindi hichi mchezaji yote kwangu mimi kwa level ya muda niliokuwepo ana uwezo wa kucheza game, ni matter of time kupata nafasi. So nategemea kesho mnaweza mkaona sura tofauti vile vile katika mchezo wetu wa kesho. Swali lako la kwanza, tofauti ya ligi kuu ya Zanzibar na ligi kuu ya Tanzania bara, soka kwa ujumla ni tofauti mkubwa sana. Zanzibar nimefundisha, sikuwa na kufikiri zaidi, nilikuwa nafundisha ufundi zaidi, kucheza mpira zaidi. Lakini tofauti ile nyingine ilikuwa Zanzibar, strength iko chini sana, speed iko chini sana, nguvu ziko chini sana, kwa sababu ya maisha halisi walikuwa nao vijana wa Kizanzibari kwenye mambo mengi ya financial, na vilabu wenyewe viko chini katika financial kuweza kuhakikisha nasimamia kwa kila sekta kwa wachezaji wao kuwa vizuri. Kwa upande wa ligi kuu ya bara, individual strength iko vizuri, speed, power ziko vizuri. So kwangu mimi mpira huu ndo mpira ninaohitaji zaidi, sababu mimi ninavyocheza sichezi taratibu, mimi nacheza kwa nguvu zaidi, speed zaidi. 90 minutes lazima ustand kwenye toe yako, ukimbie muda wote. Unacheza wakati huna mpira, unacheza wakati una mpira. Na kwangu mimi wakati huna mpira ndo unacheza zaidi kuliko ni kuwa na mpira, sababu kuwa huna mpira ndo wakati mgumu kwangu mimi kuhakikisha nafanikisha timu yangu. Nikiwa na mpira mimi nafungua, nacheza mpira. So tofauti nafikiria kwa upande wa ligi kuu ya Zanzibar na au Tanzania kiujumla, tofauti ni kubwa sana. Zanzibar na upande wa bara naangalia kwa Kuanzia miaka 12, 16, 17, 18. 18 wanaanza ku pick up, vijana watakuwa wazuri. Zanzibar kuanzia miaka 6, 8 mpaka 15, 18 wanakuwa wazuri. Kupanda juu tunaanza kushuka kwa sababu ya mental strength, power kwa akili. Ikifika miaka 18 Zanzibar wanaanza kufikiria maisha zaidi, sababu mpira hujakuwa ajira. Bara ikifika 18 wanaanza kufikiria ajira. So strength inapanda, power inapanda. Kwa maana unaangalia kwa upande wa bara, by future atakuwa na wachezaji wengi wazuri from 18, 20, 21, 22 kuliko Zanzibar.
Swali la pili, michezo 20 na
Okay, michezo 20 na
sare, umeshinda magoli 23, umefungwa 23, magoli 12.
okay, so
Vitu gani vingefanywa ambavyo?
wewe umenitambulisha mimi sasa hivi kuhusu michezo mingapi, magoli mangapi. Mimi akili yangu nina michezo 7, nimeshinda magoli 9, nimefungwa magoli 6. So that is kwenye kichwa changu mimi. So nimepata pointi 11, 12 katika michezo 7. So kwangu mimi sio mbaya, lakini target ni kuwa nimekuja Gwambina kuibakisha katika ligi kuu. That's my target. So
Asante mwalimu. Swali la
Mechi iliyopita.
nafikiria hilo ndio kubwa zaidi, sababu kama ufundi kila kitu tayari tumeshatengeza katika klabu kwa kipindi nilichokuwa nipo. Sasa hivi ukiona timu inaharibu, kwangu mimi inakuwa imepanguka kia psychology, imeanguka kwa kuamini kile alichokuwa nacho. Timu yangu juzi na KMC first half tulicheza kwenye plan, lakini kwenye attacking ilikuwa tupate zile njia zetu za kuattack. Sijui tatizo lilikuwa nini hasa. Nilikuwa nafikiria uwanja mgumu, uwanja siku nyingi hawajacheza, nilikuwa nafikiria mambo mengi, ndio maana sikufanya sub mapema. Lakini second half niliporudi kwenye pitch ilipanguka ile discipline. Ilipopanguka discipline ikawa najaribu kufanya kazi ya kurekebisha adabu ya mchezo kwenye discipline zaidi, lakini nilichukua dakika nyingi kusoma mchezo kwenye kubadilisha. Mpaka nilipobadilisha mchezo kwenye dakika 70 ndio nikaanza kucheza the way ninavyotaka kucheza, mpaka wakati wameshafunga goli 3. So game ya juzi mwalimu wao alitumia sehemu moja. Ndio kwenda ku review, kwenda kuangalia game, sehemu moja ndio alitumia akapata magoli 3. Hakuna sehemu nyingine yote. So nampa hongera, na sisi kesho tutakwenda kujipanga upya. Na psychology ndio jambo kubwa nililolifanya kwa mchezo wa Yanga, sio ufundi. Vipi tunacheza, tuna believe ourselves kwa sisi tuna play this way. So tulikwenda katika game tukapanguka kucheza kwenye msingi wa kwetu, believe ikaondoka. Believe ikiondoka kila kitu kimemalizika. Ili ucheze lazima believe kwanza kile unataka kufanyia kazi. So kupanguka kwa believe, tukapanguka kucheza. Tuliporudi kwa believe yetu, muda umeisha. So KMC akaondoka na ushindi wa magoli 3.